Time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya subscribe channel hii, alafu kamka wa kula. Simba kwa sasa wanashusha mashine haswa haswa kule Misri na kambi imepamba moto. Taarifa ambayo nataka nikuletee ni ujio wa Elie Mpanzu. Mpanzu yuko wapi? Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba huenda Mpanzu ameachana na Simba, romance nyingi kwamba kwa nini mpaka sasa Elie Mpanzu hafiki kambini na kwa nini, na taarifa zinasema kwamba Mpanzu anapigiwa simu na mabosi wa Simba hapokei simu. Yes, rumors kama hizo zimekuwa nyingi sana. Kwa nini Mpanzu hapokei simu za mabosi wa klabu ya Simba? Kwa nini hapokei simu? Na mpaka sasa bado hajafika kambini. Niweke wazi tu, Elie Mpanzu ni mali ya Simba mpaka 2027 na tayari Elie Mpanzu ameshaanza safari kuelekea kule nchini Misri, na muda wowote kuanzia sasa ataungana na klabu ya Simba, klabu yake ya Simba chini ya kocha Fadlu Davids kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 25 na 26. Hivyo hizi ndo taarifa ambazo nimeona niwaambie nyie ambao mnafuatilia channel hii na wadau wote wa michezo ni kwamba Elie Mpanzu alikuwa na matatizo ya kifamilia na muda wowote kuanzia sasa ataripoti katika kambi ya Simba kule Misri, na tayari safari ameshaianza kuelekea Misri. Muda wowote kuanzia sasa atajiunga na kambi ya klabu ya Simba, ambapo wengine nyota kadha wameshawasili, ambao hawapo ni wale ambao wapo katika timu ya taifa katika michuano ya Chani. Hivyo niwaweke wazi kwamba Elie Mpanzu bado ni mali ya Simba, na kwa nini amechelewa ni kwa sababu ya matatizo ya kifamilia alikuwa na solve, hivyo ameshayamaliza na tayari ameshaanza safari ndani kuelekea kule nchini Misri, na muda wowote kuanzia sasa atajiunga na kambi na tutamuona akiungana na wachezaji wenzake ndani ya kambi ya klabu ya Simba. Masuala ya kusema kwamba hapokei simu za mabosi wa Simba, huo ni uongo ama taarifa ambazo si za kweli. Taarifa za kweli ndani ya klabu ya Simba kwa watu wa karibu kabisa na mchezaji, taarifa zinasema kwamba Elie Mpanzu ameshafanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Simba kwamba atachelewa kutokana na matatizo ya kifamilia. Masuala ya kuto kupokea simu hizo ni rumors tu za nje ya ofisi na mambo kama hayo, kwa sababu huu ni mpira wa miguu na kwa sasa ni masuala ya usajili, hivyo lolote linaweza kuzungumzwa. Hivyo ni watoe hofu mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba ni kwamba Mpanzu ni mali ya Simba mpaka 2027 na muda wote kuanzia sasa atatua kunako kambi kule Misri baada ya kutatua matatizo yake ya kifamilia. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili katika maswala ya usajili na maswala ya michezo pia. Kwa upande wa Yanga nao pia hawakomi, wanaendelea kushusha mashine, na muda sio mrefu watashusha mashine zingine ambazo watakwenda kuzitambulisha. Simba hii leo pia watatambulisha mchezaji mwingine majira ya saa 6 za mchana, mashine mpya ambayo itavaa uzi wa mnyama kuelekea msimu wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Kipindi hichi cha usajili, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa, kwa sababu Simba na Yanga ndiyo timu kubwa hapa Tanzania na ndio zenye mashabiki wengi, hivyo taarifa zao nyingi sana tunazipata hapa. Hivyo kaa mkao wa kula kwa ajili ya kupata taarifa zote za michezo ambazo zinatokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa sasa sisi tunadili na taarifa za usajili tu. E bana, Simba hii leo atatambulisha mchezaji mwingine majira saa 6 za mchana. Je, ni nani huyo? Usikae mbali na chaneli yako hii kwa ajili ya kupata zile taarifa moto moto za usajili, hususan usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Mchezaji wowote ambaye tunamshusha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kumpata kama tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. E bana, hii ndio taarifa ambayo tumekuletea hii leo. Elie Mpanzu bado ni mchezaji halali wa Simba mpaka mwaka 2027 na muda wowote kuanzia sasa atajiunga na wachezaji wenzake chini ya kocha Fadlu Davids katika kambi kule nchini Misri kwa ajili ya msimu mpya wa 25 na 26. Elie Mpanzu alichelewa kutokana na matatizo ya kifamilia ambayo yalimfanya aweze kuchelewa kambi. Masuala kusema kwamba hapokei simu za mabosi wake, hayo masuala ni si ya kweli, ila taarifa za kweli ni kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia na aliomba uongozi ruhusa kwamba anasolve matatizo ya kifamilia, afu baada ya hapo ataelekea kujiunga na kambi. Hivyo Elie Mpanzu muda wowote kuanzia sasa atajumuika na wachezaji wenzake kule nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 25 na 26. Usisahau kusubscribe mtu wangu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.